Shukuru kwa kukamilisha uteuzi wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Na pili niwapongeze sana Dr. Batilda Burian pamoja na katibu tawala wa Shinyanga kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kesho tulikuwa tumepanga mafunzo elekezi kwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala wa mikoa, lakini kwa sababu ya zoezi la kuapisha wakuu wa wilaya tumeliahirisha. Kwa tutapanga, nadhani wiki ijayo tutalifanya, ambapo tutazungumza masuala mbalimbali kuhusu wajibu na majukumu ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, lakini pia tutakuwa na watoa mada na tumewalika mawaziri wa kisekta, zile sekta muhimu pia tutawapa muda wa kuongea na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. La kusisitiza tu Mheshimiwa Rais, sasa hivi mkoa wa Tabora, Dr. Batilda, tuna changamoto ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo Mheshimiwa Rais alinielekeza nihakikishe kwamba ninasimamia kikamilifu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Nilikuwa naangalia tu takwimu zangu haraka haraka hapa Tabora mpaka Mei makusanyo ni 69%, wakati kitaifa ni 94%. Kwa unayo kazi ya kwenda kuhakikisha halmashauri zinafanya vizuri. Urambo haifanyi vizuri, imekusanya 45%, Uyui 57%, angalau hizi nyingine anayefanya vizuri ni Kaliua 95%. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kila shilingi 100 inayokusanywa shilingi 40 ipelekwe kutatua kero za wananchi katika elimu, afya, barabara na miundombinu. Kwa nikiangalia pia Tabora, Sikonge anatakiwa amepeleka 16% tu, Uyui 18%, Igunga 21%. Kwa hiyo mnayo kazi ya kwenda kusimamia, na Mheshimiwa Rais, sisi tutakuletea mapendekezo badala ya kuwahukumu wakurugenzi kwa kupata hati chafu kuwaondoa. Nadhani hili la kutopeleka fedha kwa sababu wanazikusanya kutoka kwa wananchi, ushuru wa mazao, biashara ndogo ndogo, wanatakiwa kuzirudisha kwa wananchi, kujenga madarasa, kununua madawati, alafu hawapeleki. Wanakusanya hela wanazitumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kwa upande wa Shinyanga kidogo kuko vizuri mpaka Mei ukusanyaji wa mapato ni 74%. Kwa hiyo changamoto kubwa iko kwenye matumizi. Kahama ndio angalau wamepeleka 38% ya fedha ambayo walitakiwa kupeleka kwenye maendeleo ya wananchi, lakini Shinyanga manispaa 14%, Ushetu 18%. Kwa Mheshimiwa Rais, nitaka tu kusisitiza maelekezo yako ambayo umenipatia ya kuhakikisha halmashauri sambamba na kusimamia fedha zinazotoka serikali kuu, lakini fedha zile pia wanazokusanya kuhakikisha wanakusanya, lakini kubwa ni kuhakikisha zinakwenda kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, naomba niseme na kushukuru sana kwa kumteua Dr. Fatuma Mganga kuwa rasi. Nilipita kwenye halmashauri yake ya Bahi, hana mapato mengi, milioni 800 tu kwa mwaka, lakini akapeleka 106%, milioni 330 na kitu kwenye maendeleo. Na ukimkagua hasemi tu kwamba kapeleka kwenye nini, maana wengi wanadanganya, umaliziaji wa madarasa, ukarabati, lakini Dr. Fatuma Mganga anakuambia amemaliza kitu gani. Atakwambia nimefanya msingi, nimenyanyua kuta, nimeweka floor chini, nimeweka roofing. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inawezekana. Nakushukuru sana na ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hongereni sana.
Asante sana Mheshimiwa Ummy.